Na tukiachana na hayo, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amekosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kuzorota kwa usalama na kuongezeka kwa ufisadi nchini. Athman Said ana taarifa hii kwa kina.
Akizungumza katika mkutano wa chama cha United Green Movement eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, jaji mkuu wa zamani David Maraga ameilaumu serikali kwa kile alichokitaja kama kushindwa kudumisha amani ya Wakenya kutokana na kuvurugwa kwa mikutano ya kisiasa na ongezeko la utovu wa usalama nchini.
If the government didn't want goons, it would stamp it out in a day. It has the capacity to stamp it out in a day. But I mean, the press reports that we have show clearly that it is the government which is, or rather those in government, because of impunity, they know nobody can do anything to them.
Pia Maraga amelaani vikali kisa cha hivi karibuni katika eneo la Seme ambapo gavana wa Siaya James Orengo alifurushwa katika hafla ya mazishi, akidai kuwa kuzuia viongozi kuhudhuria hafla kama hizo kunahatarisha demokrasia ya kitaifa.
To go back to constitutionalism. We have got to go back and implement our constitution. We have to go back and be governed by our constitution. And that will start with me. As the president of this country, I will be the first one to obey the constitution.
Hata hivyo, jaji mkuu huyo mstaafu ameongezea kuwa visa vya wizi wa mali ya umma umekithiri serikalini na kuahidi kuwa endapo Wakenya watamchagua kuwa rais atapambana na ufisadi bila huruma na kuhakikisha yeyote atakayejihusisha anakabiliwa kisheria.
We must deal with corruption decisively and get people to take care of the national resources that the country places in our hands.
Maraga pia amesisitiza kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi zenye katiba bora duniani ambayo bado haijatekelezwa kikamilifu, na sasa anahimiza utekelezaji wa sheria ili kuboresha maisha ya Wakenya. Athman Said Mwamlisho, TV47.